Karibu tena katika darasa la afya asilia, na kama kawaida leo tupo katika afya ya uzazi, na nakuja kueleza makala hii. Wewe dada, binti, nisikiliza kwa makini sana, kwa sababu kuna elimu ndani yake ambayo ina manufaa. Mada yangu ya leo inasema usibane uke kwa njia hizi hapa, usije ukajuta bure. Kadri teknolojia inavyokuwa, mitandao ya kijamii nayo inaongezeka, na ukiingia humo utakutana na walimu wengi sana. Wengine wana elimu zao, wengine hawana elimu, lakini wanaelekeza vitu kwa lengo tu la kupata viewers, baadaye wapate pesa na vitu vya namna hivi. Sasa kuna wakati ukiingia humo utaelekezwa vitu, bwana wewe tumia kitu hiki, kinabana maumbile yako, uke wako utabana, utakuwa mtamu sana. Fanya hivi basi mume wako ataenjoy sana. Sasa na wewe binti, kwa kuwa unapenda kumfurahisha mwenzi wako afurahi, unaona kabisa maumbile yangu yamekuwa legevu, kwa hiyo nikitumia njia hizi zitanisaidia. Sasa unaelekezwa yale mavitu mtandaoni, unatumia bila hata ya kujua ukweli uliopo ndani yake. Sasa baada ya kutumia mavitu haya, baada ya miaka miwili mitatu minne, unaanza kupata madhara, unaanza kujiuliza hii shida imetokana na nini? Kumbe shida ilikuwa imetokana na vile vitu ambavyo umevitumia. Sasa leo nakuletea baadhi ya vitu ambavyo wanaweza wakakwambia kwamba vinabana uke, lakini kwa afya ya uke wako usitumie kwa sababu vitakuathiri. Jambo la kwanza, mafuta. Kama kuna mtu yeyote atakwambia bwana, nauza haya mafuta, ukiyapaka tu ukeni bwana, uke wako utabana sana, mume wako ataenjoy, wewe chukua haya upake ukeni. Achana nayo. Muulize ndani hayo mafuta yametengenezwa na kitu gani, lakini je, pH ya hiyo mafuta na uke wangu vinaendana? Hebu muulize hayo maswali, kama mtaalamu atakujibu, akwambie hayo mafuta pH yake inaendana na pH ya uke wako, ya kwamba ukipaka hautaathirika kwa hilo. Lakini je, joto lake lipoje? Ni sahihi na salama ukilinganisha na joto ambalo lipo ndani ya uke wako? Lakini je, hayawezi kutengeneza nyumba kwa ajili ya kuzaliana kwa vimelea vya magonjwa kama bakteria pamoja na fungus? Hebu muulize hayo maswali alafu uone majibu yake yatakuwaje. Kama hana elimu hawezi akatoa ufafanuzi wa kitu chochote kati ya hivyo vitatu ambavyo nimevitaja hapo. Kwa hiyo usikurupuke ukaambiwa tu bwana, hii dawa shilingi fulani, paka ukeni huko, na ukaamka asubuhi ukayapaka, utakuja kuugua mafungus na PID hayaponi. Kila siku unaanza kuhangaika, una kule unatupa magharama makubwa kutibu magonjwa hayo, hauponi. Kumbe shida umetengeneza wewe mwenyewe. Jambo la kwanza hilo. Hakuna mafuta hayo eti ya kupaka ukeni uke ubane. Wengine anawadanganya kabisa, yani ukipaka hii bikra inarudi. Sasa hii binti ukiangalia umemdanganya mpenzi wako kwamba ukipaka bikra, I mean uko na bikra, bila ya hivyo hakuoi. Sasa unaanza kuhangaika, nitairudisha vipi bikra yangu ili mradi niolewe. Acha huo ujinga. Nenda kamweleze tu ukweli kwamba bwana ilishatolewa. Maamuzi ni kwako, aidha unioe au usioe. Kwa sababu haiolewi bikra, anayeolewa ni mwanamke. Mwanamke ndio ana tabia, kwani bikra ina shida gani? Inawezekana imetolewa kwa mistake huko nyuma, ukafanya makosa, ikatokea bahati mbaya ukatolewa. So kama tabia ni nzuri utaolewa tu. Jambo la kwanza hili, mafuta. Lakini jambo la pili, barafu. Kuna wale wanadanganyana bwana, barafu inabana sana uke. Nini cha kufanya? We chukua tu donge lile la barafu lisokomeze huko, basi baada ya muda fulani utaona ile misuli ya uke wako inabana, unakuwa vizuri. Na wewe kwa haraka haraka basi unakimbilia kwenye friji unachukua unaweka huko. Ndugu yangu, hivi ushawahi kumuuliza huyo ambaye amekuelekeza hivyo vitu maswali kidogo? Ushawahi kumuuliza hata maswali kidogo kwamba wewe ambao umenielekeza, hebu niambie sasa kiwango cha barafu, ili barafu igande, ili maji yagande kuwa barafu yanahitaji nyuzi joto ngapi? Atakwambia pale. Je, hizo nyuzi joto ambazo unazitumia kuziweka huko ukeni, je, zinaendana na joto halisi ambalo linahitajika kwa ajili ya afya ya uke? Muulize hayo maswali. Akijibu ndio, mwambie joto la afya ya uke linalohitajika ni ngapi? Akikujibu nitafute. Chukua namba zangu hizo hapo nitafute. Bwana, nimemuuliza kanijibu joto la uke inahitajika ni hili.
na barafu kiwango chake ni hiki na usalama wake uko hivi, afu nitafute mimi nitakwambia, je, huyo mtu anauelewa na alichokijibu au haelewi? Tusidanganyane hapa, kwa sababu vitu vingine unaweza ukavitumia leo alafu kesho vikakuathiri ukaanza kushangaa ulipata wapi shida hiyo. Unayetumia mabarafu ukeni, jiandae kwa matatizo haya. Kwanza, sio kwamba tu utabana uke wako ukabakia uko salama, ni kwamba hivyo vitu havibani. Ile hali ambayo unayohisi wewe kama umebana ni kutokana na ile contraction ya zile walls, kuta za uke, kutokana na ule ubaridi unaoweka pale. Kwa hiyo pale wakati ule unaweka, unaona kama vile uke wako unasinyaa kutokana na lile baridi, unadhania kwamba ni uke unabana. Hakuna cha kubana hapo, ila ni ile misuli tu inasinyaa kwa kuwa umeweka kitu cha baridi kisichohitajika maeneo hayo. Ukitoa baada ya muda fulani uke unabakia kuwa legevu vile vile. Muulize rafiki yako aliyofanya hivyo. Lakini madhara yake ni nini? Madhara ya kwanza, utaharibu bakteria wanaotunza uke wako. Ukishawaharibu hawa, ndugu yangu, utaanza kupata tatizo linaitwa bacterial vaginosis. Moja ya dalili ya tatizo hili ni kutoka na uchafu ukeni, harufu mbaya kutoka ukeni, maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa utaanza kuyapata pale. Ukipata dalili hizo basi utambue ni bacterial vaginosis. Lakini mbali ya ishara hizo na dalili hizo, unapotumia hiyo muda mrefu, maana yake unaofanya uke wako ushindwe kutengeneza ute wa uzazi, ute sahihi kwa ajili ya furahia tendo la ndoa. Ukikosa ute huu huwezi ukaenjoy tendo, maana kuna maumivu makali utayapata ndani yake, lakini utakupa changamoto katika swala zima la kutafuta mimba. Tunaelezana haya ili kama ukiyakutana nayo tumia, lakini ujue kuna madhara ya namna gani barafu. Lakini jambo la pili, la tatu, kuna wale ambao wanadanganyana majani ya mbaazi. Sijui hivi vitu wanavipata wapi. Chukua majani ya mbaazi bwana, yale majani ya mbaazi, nafikiri mbaazi zinafahamika, ni mti fulani hivi ambao kimantiki unazaa matunda, yale tunda zake zile tunazitumia kama mboga. Ni nzuri sana mboga ile na ina faida nyingi sana ukila ile mboga, lakini majani yake sio ya kubonda bonda na kuweka ukeni. Hebu tusidanganyane basi. Anachukua hayo majani bonda bonda, ukishabonda yeye weka huko ukeni. Baada ya muda fulani wewe utaona tu uke wako wewe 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 wewe. Kwenye hayo majani kuna nini? Lakini je, particle zake zinaendana na afya ya uke wako? Lakini je, kiwango cha joto ambacho kinaenda kutengenezeka huko kutokana na hiyo athari ya hayo madawa, unajua nini athari yake? Utaenda kutengeneza fangasi sugu, utajikuna miaka yote hadi utashangaa. Upo kazini huko, lakini kila sehemu unashawishika kuingiza mkono huko katika sehemu zako ili mradi uweze kujikuna. Sasa kwa nini uje kupata madhara hayo? You have to listen before using anything in your body. Take it in your mind. Yaani lazima ufikirie kabla hujatumia kitu chochote kile katika mwili wako. Usalama wake upoje na nani anayekueleza hiko kitu. Hiko ni kitu cha tatu. Lakini jambo la nne, kuna wale ambao wanatumia shabu. Shabu inafahamika. Kwa vijijini kule ambako kuna maji ya kisima, yani ukiweka shabu katika maji machafu, basi yale maji huwa yanajichuja. Maji meupe yanakaa juu, ule uchafu wa maji meusi yote yanakaa chini. Basi huwa tunatenga yale maji meupe tunaweka sehemu nyingine kwa ajili ya kufanyia shughuli zetu mbalimbali. Sasa hiyo inaitwa shabu. Hii shabu kuna watu wanaelekeza kwamba ukipaka huko ukeni, ndugu yangu, basi uke wako unabana, unakuwa mzuri kabisa. Wewe usije ukalijaribu kulifanya hilo, kwa sababu hakuna any proof wala ushahidi wa kisayansi ambao umekwambia shabu inabana uke. Ingekuwa hivyo basi ungesikia Wizara ya Afya ikatangaza kwamba jamani, tumieni shabu kina mama ukeni, kwa maana inasaidia kuweza kubana uke. Tungeenda kuzikuta katika madawa ya maduka ya madawa. Tungefika pale tungeuliza nipe shabu, unapewa package yako. Na kwa nini hawayauzi? Ni kwa sababu it is not scientifically proved, haijathibitishwa kisayansi. Sasa unamwambiaje mtu atumie hivyo? Lakini nikugee tu Kitu cha kufikiria wewe mwenyewe. Jiulize, shabu imetengenezwa na madini gani? Shabu imetengenezwa na madini gani? Je, ndani ya hayo madini yanaendana na afya ya uke wako? Lakini kama hayaendani, je, yana athari gani kwako? Ukitumia shabu baadaye ukija kupata tatizo la saratani ya shingo ya kizazi, usije ukajiuliza sana. Kwa sababu tafiti zinaonesha hivyo. Ukitumia hayo mapatiko, kwa sababu shabu it is not a natural thing, yani sio kitu cha asili ambacho unasema ndani yake hakina kemikali. Tusidanganyane hapo. Kama wewe ni msomi, chukua shabu ipeleke maabara, nenda kaangalia katika shabu kuna madini gani aliyotengeneza ile, na yale madini yanafanyaje kazi hadi yanachuja maji. Alafu kesho na imani utakuwa ni mwalimu mzuri kwa watu wengine badala ya kuwaelekeza vitu vya kipuuzi. Kwa hiyo shabu haibani uke, badala yake wewe unaitumia unaweza ukapata madhara. Kwa kusema hayo, wewe mwenye akili timamu yafanyie kazi, atakusaidia. Na wewe unasema ngoja nijaribu kwanza hadi nione. Ni maisha yako, nenda kajaribu utaona. Alafu ukishaona siku ukija kumtafuta mtaalamu atakwambia hiyo tatizo lako gharama yake ni 1,400,000. Alafu shabu umenunua shilingi 200. Kwa hiyo utaanza kujiuliza, je, hii ni akili au matope? Lakini mwisho wa siku tutumie njia sahihi kwa ajili ya changamoto zetu. Na siku zote huwa nasema njia za kubana uke ni tatu. Kama wewe huziwezi, bora ukabaki hivyo ulivyo. Njia ya kwanza ni mazoezi. Mazoezi ya kufanya. Hakuna kitu cha kuweka hapo. Mazoezi, unaelekezwa mazoezi kulingana na umri wako, kulingana na unene wako au uzito wako. Mazoezi haya kazi yake ni moja tu, yanasaidia kubana misuli ya uke, na misuli ya uke inapobana ndipo tunasema uke wako umebana, na inapolegea ndipo tunasema uke wako umelegea. Njia ya kwanza. Njia ya pili ni vyakula tiba, kwa maana ya diet, mpangilio wa mlo, kwamba utumie mpangilio wa vyakula gani ambavyo vinasaidia kujenga afya yako ya uke, ili vyakula hivyo ukivifanya pamoja na mazoezi uke wako uweze kubana. Hiyo ni njia ya pili. Sijataja kuna dawa ya kupaka hapo, sijataja kuna mafuta hapo, nimetaja njia mbili: vyakula tiba na mazoezi. Kwa wewe ambao unavihitaji hivyo, darasa lipo WhatsApp kupitia namba zangu hizo, njoo utapewa utaratibu. Kuna malipo of course, utalipia huduma, utaelekezwa. Lakini wewe unasema ngoja nitumie ninavyoviona nipake, yatakayo kutokea usije ukasema sikuambiwa. Asanteni sana na niwatakie siku njema.